Lakini kadhalika tumesema ijma' na makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu, wamekubali kwamba Allah yuko juu, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, inna salafa mujmi'una ala dhalik, hakika wema waliotangulia wamekubaliana juu ya hili kwamba Allah yuko juu subhanahu wa ta'ala, na hakuna mmoja katika wao aliyelipinga hili akasema inna Allah laysa fi samaa, kwamba Allah hayuko juu, au akasema inna Allah fil ard, Allah yuko ardhini, au akasema inna Allah la dakhila al-alam wala kharija, Allah hayuko ndani ya ulimwengu wala hayuko nje yake, hajagusana na ulimwengu wala hajaachana nao. Au akasema kwamba haifai kuashiria kidole kwamba Allah yuko juu, haifai kufanya hivyo. Hakuna katika masalafi waliosema haya zaidi ya kukubali kwamba Allah yuko juu. Hili ni katika upande wa nini? Ijma. Kisha tumesema kuna dalili hata za kiakili zinathibitisha kwamba Allah yuko juu. Kama vipi? Wanasema ahlul ilm, bila shaka tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala imma awe juu au awe yuko chini, lakini kuwa yuko chini hili ni jambo ni mustahil, mustahil, haliwezekani kuwa yeye yuko chini. Jambo hili ni mustahil, haliwezekani. Kwa nini haliwezekani? Kwa sababu tukimsifia kwa sifa hii kwamba yeye yuko chini huku, ima ardhini au kadha, naqsun, hayo ni mapungufu kwenye dhati yake. Kwa nini? Kwa nini itakuwa ni mapungufu? Tukisema kwamba yuko chini, litalazimu hilo kusema kwamba kama yuko chini, juu yake kuna vitu au kuna viumbe. Mfano yuko chini, alafu juu hapo kwenye mbingu ya kwanza kuna malaika, kwa hiyo yuko chini ya malaika. Hii inakuwa ni mustahili, na hawi na sifa ya al-ulu uliokamilika ikiwa yeye kwa dhati yake yuko chini subhanahu wa ta'ala. Kwa akili inakataa hili jambo, akili inakataa. Kwa mathalan tumesafiri tumeenda sehemu fulani, alafu mheshimiwa fulani tumemweka gorofa ya chini, alafu kuna watu wengine wapanda juu na kula upepo. Mathalan, mfano tu wa kilimwengu, mheshimiwa rais yuko floor ya chini, juu kuna mawaziri, kuna kadha kuna kadha kuna kadha. Ah, mmemweka chini, mmemwekaje chini? Mmemwekaje chini mheshimiwa rais? Kwa hiyo ikitokea kuna waziri huko ameingia khala, au kuna mtu kaingia khala ana flash lijibomba silapita kwenye ukuta, asikia wa, mmewekaje chini? Huwa kai chini. Sasa huyu ni kiumbe tu, makhluk, ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anakula na anakunywa. Dhahir haliwezekani kwake, na likiwa katika sura hiyo ni mapungufu kwa wale waliosimamia tukio zima hilo, hawana adabu. Sasa vipi Allah muumba wa mbingu na ardhi kwamba awe chini ya viumbe wake? Hali yumkiniki hilo wala haliwezekani. Kwa hiyo itabaki kwamba Allah yuko wapi? Yuko juu ya viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dalili ya kiakili. Lakini kadhalika maumbile ya viumbe wa Allah yenyewe yanakubali kwamba Mola wao yuko juu, na ni jambo ambalo kwamba wanasema ahlul ilmi halihitaji mabavu kulipinga kwake hili, yaani halipingiki.